Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa channel hii ya The One Man Army TV. Asante sana kunipa nguvu. Kwa wale haja subscribe, naomba tafadhali msubscribe. YouTube itakuwa inakujuza ama inakualert pindi video mpya itakapokuwa nikipost. Kwa wewe kusubscribe itakuwa umenipa nguvu pia, ili niendelee kutengeza content na kujuza matukio yanayoendelea duniani sehemu mbalimbali. Asante sana mpenzi subscriber. Mpenzi subscriber, kuna mbunge mmoja kutoka Marekani anaitwa Corey Mills. Corey Mills ye ni congressman, ye ni mbunge wa Congress ambaye ana ushawishi mkubwa sana kule Marekani. Huyo Corey Mills aliweza kwenda akafunga safari kwenda kuongea na rais mpya wa Syria Bwana Sharaa. Rais mpya wa Syria Bwana Sharaa. Katika kuongea katika huo mkutano walikubaliana na Bwana Sharaa ya kwamba Sharaa amekubali na amekuwa na msimamo, amesema Syria wataanzisha mahusiano, yani watatia mkataba ya serikali ya Sharaa ama ya Syria itambue rasmi serikali ya Israel. Kwa lugha ambayo kwamba ya kueleweka tu, kuna ule mkataba ambayo kwamba huyu anaitwaje Donald Trump alikuwa ameitengeza hapo mbeleni, inaitwa Abraham Accord. Abraham Accord ni nchi za Kiislamu, baadhi za nchi za Kiislamu na za Kiarabu zitambue Israel kama ni nchi ambayo kwamba independent state, ni nchi ambayo ya uhakika ama nchi ambayo kuitambua. Ikishatambulika basi Amerika na Israel na nchi zingine zitaweza kuisaidia hizo nchi kiuchumi, kimali, mambo mengi. Sasa ilibainika kulingana na gazeti ya Bloomberg. Kuna gazeti ambapo kwamba iko na ushawishi mkubwa ya Bloomberg. Inasema Bwana Corey Mills amesema, amenakiliwa akisema ya kwamba Bwana Sharaa amesema hatakubali ushawishi wowote kutoka katika nchi ya Uchina au Iran au kwingine yote. Yeye ataunga mkono kwa kuitambua Israel nchi ya Syria katika kutia ile mkataba inaitwa Abraham Accord ambayo kwamba nimeizungumzia hapa. Nchi ambayo nyingine ambayo kwamba imeweka hiyo mkataba ni nchi ya Jordan, nchi ya Morocco na nchi zingine, nchi ya United Arab Emirates, nchi ya Bahrain na nchi zingine zimeshatia mkataba wa Abraham Accord kuitambua rasmi nchi ya Israeli. Kuna siku ambayo kwamba Donald Trump mwezi uliopita alipokuwa na Benjamin Netanyahu alipokwenda kumtembelea katika ile ofisi yake ya Oval, kuna mwanahabari ama kuna journalist alimuuliza maswali kuhusu nchi ya Araba, nchi ya Uturuki.
Uhusiano yake na nchi ya Uturuki, yani Erdogan na Trump. Je, kama kuna uhusiano, wana uhusiano mzuri ama uhusiano Bwana Trump alisema uhusiano yake na Erdogan ni nzuri sana, ni nzuri sana. Hiyo ni kufuatia vile ule alikuwa amelalamika, anaitwaje huyu waziri mkuu wa Israeli, alikuwa anasema kwamba Erdogan anaunga serikali ya mpya ya Sharaa ambayo serikali ina vikundi ambao kwamba watahujumu usalama wa Israel. Kwa hivyo hatakubali. Ndio bwana Trump akamkata kauli akasema, mimi wewe utadili na bwana naitwaje Erdogan, lakini mimi na Erdogan tuko vizuri, mahusiano iko nzuri sana. Hata nikamuuliza bwana Erdogan, je, kumuondoa Assad hiyo miaka yote hiyo familia ya Assad ilikuwa ni ngumu, wewe uliwezaje? Akasema mimi sijahusika. Akamwambia mimi najua ni wewe ndio umehusika, wewe ndio unahusika sana, wewe ndio umehusika sana, wewe ndio umefanya hiyo mpaka ikajulikana. Sasa mimi nikaona hapo ikawa kuna game, kuna dili ilichezwa. Na vile vile wakati hivi ya karibuni karibuni, wakati kulikuwa kuna malalamisha kwamba Israeli inatumia nguvu sana kuifinya watu wa Gaza, kukataa kwa shughuli, kufungua mipaka, kuweka mapatia chakula, dawa ziingie nini, yani amewakandamiza sana wa Palestina wa Gaza. Bwana Netanyahu alizungumza kitu akasema amefaulu kuua viongozi wa Hezbollah, amefaulu kuua viongozi wa Hamas, amefaulu kufanya nini, zile maaxis ambao kwamba wanasaidiwa na Iran, na vile vile amefaulu kufanya nini, kumuondoa Assad uongozini, kumuondoa Assad uongozini. Sa hii ikaniletea mimi fikira ikasema kwamba bwana iende ikawa bwana Sharaa ametumika ama ni kibaraka wa Israeli kumuondoa Assad uongozini. Kwa hivyo iende ikawa pengine Sharaa ni kibaraka. Hiyo mwenyewe ndio utajua. Mimi yangu fikira yangu na unajua hii kwa hii dunia tuko na ile uhuru wa kuzungumza, freedom of speech. Freedom of speech. Sasa kwa kuja kwa huyu bwana Corey Mills kwenda Syria kuzungumza na bwana Sharaa. Bwana Sharaa ni yule Hayat Tahrir al-Sham. Hapo mbeleni ilikuwa anasema ni kikundi cha ugaidi. Sasa mambo haya ni magumu. Sasa ikiwa kama Corey Mills alienda akakutana na huyo bwana Sharaa, so inamaanisha kwamba kikundi cha ugaidi ilikuwa ina chini kwa chini ilikuwa inafadhiliwa na nchi za magharibi nini? So kwa hiyo ugaidi duniani ni chombo ambacho kwamba kinatumiwa na baadhi ya nchi za magharibi. Hii itakuwa ni kweli ama si kweli? We fikira yako ni nini, mpenzi mtazamaji? Juu Wapalestina wanapigwa, Sharaa hajazungumza. Hawa hahusiki kabisa. Namba moja. Namba mbili, Israel inaendelea kupiga pale sehemu za Syria. Na kuna serikali pale ambapo kwamba iko tayari. Na nchi ya pia na nchi ya nitoje, nchi ya Uturuki pia nayo inawafuata wale Makurdi ambao kwamba wako sehemu fulani kule ndani ya Syria wanawapiga, na Syria iko na uongozi wake. So kwa hiyo Erdogan alitumia hiyo njia ili kuwatandika wale Makurdi, kuwaondoa katika sehemu. Israel naye pia iliwatumia hao kina Sharaa na kina nani na Amerika na wengine ili kuwaondoa Bashar al-Assad, familia Bashar al-Assad. Sasa hao HTS, Hayat Tahrir al-Sham ama Sham, ambao kwamba sasa ndio wanatawala nchi ya Syria, ni watu ambao ni ma CIA ama ni nchi ambao kwamba ni vibaraka ama unajua ni vitu fulani tunafaa tufanye uchunguzi tupate kuyajua, tufanye utafiti, kitu kama hiyo. Mimi sijui, I really don't know. Je, maoni yako ni yapi, mpenzi mtazamaji? Kwa sababu mpaka sasa hawazungumzi na wako karibu sana na kinachoendelea. Leo vile vile nimeona pia huyu Mahmoud Abbas na nitakuja kutengeza video ama content kuhusu hiyo. Mahmoud Abbas ameita Hamas wana wa mbwa, wana wa mbwa. Amewaita wale Hamas ambao kwamba wanapigana dhidi ya jeshi ya Israeli kule kwa Gaza, ambao kwamba wamewashika mateka wale raia wa Israeli kule Gaza, Au Hamas ambao kwamba wanaendeleza pia na operation yao kupigana na dhidi ya serikali ya Israeli kule Gaza. Yule Abbas ambao kwamba na kiongozi wa Palestina wa PLO amewaita hawa Hamas wana wa mbwa. Pili, Israel pia nayo inaendeleza operation ya kuwasaka na kuharibu na kudismantle network ya wale Mapalestina, wale majihadis, wale vikundi vikundi ambao kwamba vikule wanaharibu mabarabara, vitu kama hivyo. Kuna operation ambayo kwamba inaendelea kule sehemu ya West Bank. Na yule Rais Abbas hajazungumza, hajawakemea Waisraeli kwa nini anafanya hiyo katika ile hiyo area ile ambayo yupo. Badala ya kuzungumza kuwakemea hawa, anakuja kuwakemea wale ambao kwamba wako huku Gaza, wale Hamas. Je, Abbas ni kibaraka pia ama si kibaraka? Kibaraka wa Israel na Amerika ama si kibaraka? Je, maoni yako ni yapi? Tuzungumze hapa. Mimi ni The One Man Army TV.